Limited ndo wanaotufanya sisi tuendelee kung'aa, tuendelee kuwa vizuri na tuendelee kuwa katika majukumu yetu ya kila siku. Hii ni Naso TV, wakati haurudi nyuma. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari na nikiwa na mgeni wangu ambaye huwa ananitembelea kila Alhamisi. Tunakuwa tunazungumza mambo ambayo ni matatu ya kielimu, lakini pia masuala mazima ya kitiba, kwa maana ya ni Sheikh Sharif Nurdin King Sharifu. Mimi napenda kumuita hivyo kwa mujibu wa wengi, pia hupenda kumuita hivyo kwa yale ambayo huwa anayafanya. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya leo?
Alhamdulillah.
Kila nikikuona huwa una nuru, huwa unanukia, na sio mara ya kwanza kukwambia hivi kwamba huwa unanukia marashi mbalimbali. Leo umetuletea shekhe, na nilikuomba siku moja kwamba ndio na marashi shekhe hayo ambayo au ni ya kisharifu zaidi.
Hapana, inshallah utayapata.
Sisi wengine labda hatupaswi kuyapata.
Hapana, hapana.
Sawa shekhe, kwanza awali ya yote karibu sana katika ofisi zetu za Naso TV. Si mara ya kwanza kuzungumza na wewe kila siku kama leo Alhamisi, lakini nilikuomba katikati hapa katika masiku haya kabla ya kufikia leo, nilikuomba ukasema kuwa leo mimi huwa sio mzungumzaji wa, sio kila siku huwa nazungumza, kuna siku maalum. Ulikuwa unamaanisha nini kusema?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Uliponitafuta nilikuwa na shughuli nyingi. Ina maana kuto kuzungumza ile siku ya ilikuwa Jumamosi. Kwa sababu ya shughuli zilikuwa nyingi. Kwa hiyo sio kila siku kwamba ninakuwa na nafasi ya kuzungumza ama kuonekana katika media kulingana na shughuli za hapa na pale. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ni siku ambayo imekuwa ni rasmi, mwenyewe nafahamu
Umeipanga mwenyewe kwamba hii ni rasmi ya kuzungumza na
katika media namna hiyo.
sawa. Lakini shekhe, tunajua baadhi ya masharifu hawakuzaliwa katika Uislamu. Hilo tunalifahamu wengi, kwa maana hata ukiangalia Sharifu Mikidadi Matongo pia hakuzaliwa katika Uislamu, lakini na baadhi ya masharifu mbalimbali hawakuzaliwa katika Uislamu, kwa maana walisilimu. Na kuna baadhi ya mashehe huwa wanasema kuwa ili uwe sharifu lazima uzaliwe katika Uislamu. Lipoje ili kielimu? Kwa sababu tunajua wewe ni Sharifu Nurdin, King Sharifu, au wewe pia ulisilimu au wewe umezaliwa katika Uislamu? Tuanzie hapo.
Ukimzungumzia Sharifu Nuruddin, ni Sharifu Muslim, ni Muislamu. Lakini hakuna mahusiano kati ya usharifu na kutokea Uislamu katika Uislamu au katika Ukristo, kwa sababu sharifu ni jina, ismi ni asma, ni majina miongoni mwa majina. Iko hivyo.
Sharifu ni jina, haihusiani kwa maana ya dini.
Ni jina. Haihusiani katika masala ya kwamba alikuwa labda mzazi wake alikuwa Mkristo alafu akatoka kwenye hiyo familia alafu akaja kuwa Muislamu, wala hakuna mahusiano.
Wanamaanisha hauwezi kuwa na kipawa cha usharifu kama haujazaliwa katika Uislamu.
Kwanza ili neno sharifu ndo watu ambalo linawachanganya kichwa. Ni kitu ambacho watu kinawachanganya kichwa. Kwanza turudi katika maana ya sharifu. Wako baadhi ya watu wanazungumzia kuhusiana na sharifu, neno jina sharifu, wanasema sharifu ni nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo sahihi kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni bwana mkubwa. Kwa hiyo lazima kile kizazi kinachotokana na yeye lazima kiwe kitukufu.
Kiwe cha mfano wake.
Ni masharifu, maana ni koo tukufu. Haina maana sasa kile kizazi kwamba majina yao wale wakaitwa masharifu. Si umenifahamu hapo?
Kuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo ukizungumzia sharifu mtu akasema wengine watafika mbali wanaweza wakazungumza wakasema kwamba mtu mwenye kujinasibisha na koo tofauti na koo yake, manintasaba min ghairi abi, basi yeye amelaaniwa. Si umenifahamu? Sasa pointi iko vipi? Pointi ni kwamba jina halihusiani na mambo hayo ya koo. Si umenifahamu? Kwa usharifu ambao tunauzungumzia ama unavyosikia Sharifu Nuruddin, watu wanashindwa kufahamu katika sehemu hiyo kwamba jina sharifu na nasabu ile ya koo wanayonasibisha wao ni vitu viwili tofauti. Si umenifahamu? Kwa mpaka mtu unapokuja kumsikia kwamba mtu aweze akatokea kwenye Ukristo sijui akawa Muislamu. Tunatoa mfano mmoja, Nabiullah Ibrahim alayhi salam, baba yake alikuwa yaabuduna al-asnam, wanaabudia sanamu, lakini alitokea mtoto pale nabii, sijui umenifahamu?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo watu ukisikia wanazungumza neno, kuna kitu wanachokikusudia ilo neno sharifu, sijui umenifahamu? Yaani kuna kitu kilichokusudiwa. Nikupe mfano mmoja.
Kuna siku niliuliza, ushawahi kusikia sharifu yeye mfanyabiashara au sharifu mwalimu wa madrasa? Haina maana kwamba hawapo, ni wapo. Lakini kwa nini hawajitangazi? Kwa sababu ukimwona sharifu anajitangaza ipo katika masala ya kimatibabu. Umenifahamu eh? Na haina maana kwamba hakuna masharifu ambao wao wafanyabiashara na wengine walimu wa madrasa. Wapo.
Kuna masharifu ambao hawafanyi biashara kabisa,
Yaani wako wafanyabiashara na wako wengine ni walimu wa madrasa. Sio, umenifahamu? Lakini hawa wanaojitangaza basi wanakuwa na asbabi zao. Mfano mwingine anaweza akajitangaza kwa sababu ya nini? Ya kufanya dua na mambo mengine. Lakini kitu ambacho watu wanajiuliza, kwa nini huyo sharifu, yani kwa nini mtu ajitangaze yeye anafanya dua kwa kupitia jina la sharifu? Sio, umenifahamu? Sasa hapo napo wanashindwa kufahamu. Si kana kwamba jina linahusiana na matibabu. Hilo ni jina kama majina. Sio, umenifahamu hapo? Jina ni kama majina mengine. Lakini wewe sharifu umejiona Allah amekupa karama, unashindwaje kuwaita watu waombe dua? Si umenifahamu? Kwa hiyo ukisikia mtu anazungumzia sana masala ya sharifu, sijui katokea dini fulani, huyo si sharifu, kwanza mtizame huyo mtu anahusiana na mambo gani, utamkuta ni mtu wa matibabu. Umeona point hizo? Ni mtu wa kinini? Wa kimatibabu. Iko hivyo.
ni mtu wa kimatibabu. Na sharifu kama sharifu, kwa sababu katika moja ya hoja ambazo zilizungumziwa sana wiki hii, kwa maana kuna masharifu wanasema wao walizungumza tangu wakiwa tumboni. Wewe uliona maajabu? Kuna neno labda utakuwa ulipitia pitia mitandaoni ukasikia labda masharifu wenzio, kwa maana labda alisema hiki na unaona kabisa hiki kiko tofauti. Kwa mfano hicho ambacho mtu anakwambia nilizungumza tangu niko tumboni mimi naongea, hicho unaona kiko sawa kwa upande wa masharifu?
Kwa upande wa
Au maajabu hayo huwa yako kweli?
hilo nirejee tena kusema watu wengi wamekariri kwenye hilo jina sharifu. Tukizungumzia mambo ya karama, karama Allah anampa mtakaye, na karama Allah anadhihirisha kwa mtakaye. Lakini sasa mtu amepewa karama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile karama alizopewa zikajidhihirisha katika macho ya watu, zikajidhihirisha katika, yani zikadhihirika katika mambo mbalimbali. Ni kitu sio cha kukishangaa, kwa sababu ni karama kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wanakuja kubabaika na kupata hofu, yani ile wanapata ni mtingishiko wakisikia jina sharifu. Mpaka mtu atafika hatua anajiuliza, huo sharifu mtu kaupatia wapi?
No.
Wakati nilishasema.
Ni maswali mengi sana yanatokea ya hiyo kwamba usharifu umeupata wapi?
Sasa wanasahau kwamba sharifu ni jina. Kuna interview tulioifanya nilizungumza kwamba usharifu ni ibada na nini? Na matendo. Kwa maana ukisikia sharifu ni jina, lakini ni jina ambalo linaelezea sifa ya yule mtu. Mfano tukisema sheitani, huyo sio mtu rasmi kwamba huyo anaitwa sheitani.
Ndio.
Isipokuwa sheitani ni sifa ambaye aliibeba kiumbe. Sio, umenifahamu?
Oh, maneno mazito unazungumza.
Kwa hiyo ni mfano unaposikia sharifu, huyo ni mja wa Allah.
Aendane na matendo.
Huyo mja wa Allah anadumu katika amali na matendo. Kwa hiyo unapokuja kusikia sharifu fulani, usije ukatia dhana ya kuja kufikiria vitu vya tofauti. Allah anasema ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha dhann ithmu. Watu wajiepushe na nini? Na dhana, kuwadhania dhania watu vibaya. Ila sasa shida inakuja kwa sababu ya jina sharifu. Mtu anapata ile kinakaa kitu moyoni. Kwani mtu huwezi kutangaza wewe unafanya dua mpaka ujiite sharifu? Hakuna mahusiano kati ya jina sharifu na mambo ya nini? Ya dua. Hakuna mahusiano kati ya mambo ya kimatibabu na jina sharifu. Hakuna mahusiano kabisa. Lakini sasa ukisikia jina sharifu ni jina la waja wema wa Allah.
Na shekhe, hapo hapo unavyosikia mnaradiwa sana masharifu, hasa kwa kipindi hichi ambacho inaonekana kuwa masharifu wana chochote kwa maana ya kipato kutokana na huo usharifu wao. Vita huwa iko wapi kati ya masharifu pamoja na, kwa sababu hapo naona kabisa kuna tatizo, kuna shida, kuna masharifu na kuna watu ambao hawajiiti masharifu lakini pia wao pia wanafanya tiba. Vita iko wapi hapo?
Hapo tatizo kubwa ukitizama jambo liko wazi kabisa. Hao watu wanaozungumza hayo maneno watizame ni watu aina gani. Utakuta wengine ni mfano kama ni maustadhi mfano wake. Kwa nini wazungumzi watu ambao wa chini tofauti na hao watu? Pointi ya pili, hao watu wanaozungumza Wako na asbabi gani? Yaani wako na kazi gani? Utakuta wanafanya nini? Matibabu. Kwa unakuta maneno anakuja kwa sababu ya nini? Ya matibabu. Huyu anafanya dua anaitwa hivi na huyu anafanya dua anaitwa hivi, ndio inakuwa sababu ya kumpiga mwenzie vijembe.
No.
Sasa wanasahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza la tabaghadhu wala tahasadu, msibughudhiane wala msihusudiane. Sio, umenifahamu? Husda haifai, kubughudhiana hakufai. Yote Allah anakataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe ndugu wa moja. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa yuko tayari kutoa aya na hadithi za kumpiga mwenzie. Sababu ya nini? Kazi. Kwa sababu huyu anafanya tiba na huyu anafanya tiba, anafanya dua. Pointi ndio hiyo.
Moja ya masharifu wa pole, masharifu ambao huwa hawapendi kujikweza ni wewe Sharifu Nurdin King Sharifu. Wewe unaona masharifu wenzio wana falsafa ipi? Najua unawafuatilia, hata kama uwafuatilia, lakini najua unajua kabisa kwamba Tanzania yetu ina sharifu huyu, sharifu huyu, sharifu huyu, wapo nadhani zaidi ya 10 au zaidi ya 20. Unaona falsafa yao au njia yao, unaona iko kimaslahi kama hivyo ulivyosema, ipo kujitangaza mitandaoni au nini labda kibadilike ili mradi dhana ya usharifu iwe kama Mtume alivyotaka?
Katika hilo kwanza watu waondoe kitu mazoea. Yaani tatizo kubwa watu wapo katika mazoea. Wakisikia mtu sharifu basi wanajua labda ni mtu ambaye anatumia lile jina katika kuvuta watu katika matibabu. Basi kama hivyo watu wote wanaotibu wangejiita masharifu, maana ndio ingekuwa dawa, ukijiita sharifu tu watu wanapona. Lakini ni mazoea watu waliojijengea. Kwa hiyo kuanzia kwa hao maustadhi na watu wengine waondoe dhana hiyo. Hakuna mahusiano kati ya jina sharifu na matibabu. Hilo ni jina. Mfano tukisema Sharifu Nuruddin, huyo ni mja wa Allah ambaye amejaliwa karama, na sio kwamba hilo jina ndo limebeba nini karama. Kwa hiyo tukizungumzia hao wengine utamkuta mtu anasema, anakwambia mfano wake kwamba anaweza akaenda sehemu akamkuta mtu anaitwa hilo jina, sasa akashindwa kwenda kwa sababu eti yule anaitwa jina fulani, sio? Umenifahamu? Sasa yale ni nini? Ni mazoea yaliyojengeka. Na lingine utasikia mtu, nakupa hii point ili tufahamiane vizuri.
To balance.
Utakuta mtu anaita masharifu matapeli au sharifu fulani tapeli, au wanaotumia jina sharifu ni matapeli. Kwa nini mtu aseme anayetumia jina sharifu ni tapeli? Sababu ni ipi? Utapeli unahusiana na mambo gani? Si mambo ya pesa. Kwa nini kuwe na mahusiano kati ya utapeli na hilo jina? Utakuta huyu mtu amelisema hilo jina kwa sababu ya masuala ya kimatibabu. Kwa nini utapeli huo hauji kwamba mtu anaitwa sharifu mfanyabiashara akawa tapeli? Kwa nini mtu aitwe sharifu yani mtu aitwe sharifu akaitwa tapeli akawa ni mwalimu wa madrasa? Kwa nini haitwi? Kwa sababu haipo katika masuala ya kimatibabu. Ukitaka wewe usemwe vibaya, itwa sharifu afu ingie kwenye matibabu, watu watakupandia juu, watateremsha hadi aya na hadithi. Sasa watu wanatumia zile aya na zile hadithi kwa mapenzi yao, kwa kumkusudia mtu fulani, yani wanamkusudia mtu. Sasa ni kitu ambacho wanatakiwa wafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwa tabia mzuri, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya tabia tukufu. Ni mzuri, lakini pia ni mzuri wa matendo na tabia zake. Na sisi sote kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu waache tofauti zao. Sasa mtu akisikia sharifu basi anaweka kitu jamu, masharifu wote wanatangaza matibabu. Ukimwona sharifu mtandaoni basi hapana, haiko hivyo. Kwa sababu gani? Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum.
Do.
Allah anasema mbora wenu ni yule aliyekuwa mcha Mungu, sio sharifu fulani, sio mtu fulani, mcha Mungu,
Mcha Mungu, hilo jina la sharifu weka pembeni, zingatia neno mcha Mungu.
ucha Mungu. Sasa ikifika hatua mtu unasahau hayo ambayo Allah ameyazungumza, ukazungumza kitu kwa mapenzi yako ya nafsi, tayari kuna kitu unakitengeneza.
Na wengine huwa wanasema kabisa kwa masharifu huwa wanachanganya watu wao, kwa maana wale watu wanaofanyia dua wanawake na wanaume huwa wanakaa sehemu moja. Na ndio maana hata kwa mfano huo uliosema hapo, kuna mtu alikwenda kwa sharifu mmoja alipogundua kuna mazingira fulani hakushuka kwenye gari au hakwenda moja kwa moja, kwa maana ya aliona mchanganyiko wa wanawake. Hilo kwa upande labda kwako wewe, kwenye kituo chako, kwenye ofisi yako, kuna mazingira gani ya hawa watu ambao wanakuja kuhitaji dua zako?
Ni kitu tu utaratibu. Unajua dini imeweka kila kitu, imeweka wazi. Ni kitu kinachohitajika ni nini? Utaratibu. Na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala hakuna mahusiano eti kwa sababu huyu kafanya hivi basi akaonekana huyu sharifu 1 2 3. Hapana, haiko hivyo. Naam.
Haiko hivyo. Kwa maana hiyo hata watu wakichanganyika si shida, shida ni kwamba inachotakiwa pale ni dua zake.
Kwenye kuchanganyika kama nilivyosema ni utaratibu, yani tunaangalia kidini na inafaa. Tunafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufahamu. Kwa hiyo mtu kuna vitu akivitizama anaona hivi havipo sawa, lakini sasa tatizo linakuja, mtu anaweka jamu kwa kusema masharifu, sijui umenifahamu. Labda limetokea hili, sharifu fulani kafanya hivi, sharifu, yani mtu anatumia kigezo cha kosa fulani kwenda kuliongelea jina, sijui umenifahamu. Sasa hicho ni kitu cha mazoea, yani ni mazoea ambayo watu wamejijengea. Kwa hiyo tukizungumzia kwa wengine hao masharifu wengine, wao kila mtu na njia yake, kila mtu na utaratibu wake.
Kila mtu ana utaratibu wake.
Kwa hiyo kila mtu anafahamu yeye anafanya amali ile kwa niaba ya nini.
Lakini kuna mtu pia ajitokeza pia kwenye comment akasema sisi tunaamini masharifu watoto na wazee, wakishakuwa vijana vijana tu kuna tamaa zinaingia hapo na kuna vitu vingine vinaingia, hatuamini katika usharifu wa umri fulani. Hili pia sijajua majibu yake upande wako yakoje?
Pointi ndio ile ile, mazoea. Watu wamekaa katika mazoea, yani watu wanababaika na ili jina sharifu. Hakuna usharifu wa uzee, hakuna usharifu wa ujana, hakuna usharifu wa utoto. Sijui umenifahamu vizuri hapo. Kwa hiyo ukisikia mtu anazungumzia usharifu hivi usharifu vile, ni mazoea ambayo watu wamejitengenezea. Kikubwa kinachohitajika ni kama Allah alivyosema, ucha Mungu. Kwamba watu wakae katika ibada. Lakini hizo pointi zote unazosikia zinazungumzwa ni katika masala ya kimatibabu. Kwa hiyo watu wasihusishe mambo ya kidini na mambo ya kinini ya kimatibabu. Ukiwa unazungumza katika masala ya kidini, basi zungumzia yanahusiana na nini? Na dini. Masala ya kimatibabu yazungumziwe kinini? Kimatibabu.
Kwa maana hiyo kila mtu ambaye ukisikia kuna watu wanaradiana, hasa wanawaradi masharifu, basi huyo ni mtu wa tiba moja kwa moja.
Ukichunguza utakuta basi huyo mtu yupo katika masala ya kimatibabu. Na pointi nyingine, unapohitaji kufikisha ujumbe kwa mtu, basi fikisha katika njia ambayo ilikuwa mzuri. Wala isifikishwe ujumbe kwa mtu kama vile anasemangwa, mfano wake anasemwa, utakuta mtu anakwambia watu fulani hawa usikae nao karibu hawa. Sasa inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri kwamba mtu azungumzi kwa lengo la kuelimisha, ila anatoa yale ya moyoni mwake. Mtu ameshawachukia watu fulani. Sasa hilo ni tatizo. Mtume anasema la tabaghadhu wala tahasadu, msibughudhiane wala msihusudiane. Sasa kulingana na taratibu hizo unakosekana umoja.
Kabisa kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha umoja. Allah anafundisha umoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sasa leo hii mtu akija akisema watu hawa wanaitwa hivi ni matapeli, masharifu, ni kwa sababu ya matibabu, sio utapeli kwamba wewe tu umekuwa imamu wa msikiti unaitwa sharifu ukaitwa tapeli, huitwi. Ila ukitaka uitwe tapeli, ingia kwenye nini? Masuala ya kimatibabu. Kwa nini? Kwa sababu wamefananisha, yani wamekariri kwamba usharifu ndo matibabu. Hapana, haiko hivyo.
Usharifu ni matibabu. Hapana, haiko hivyo. Ndivyo ambavyo anavyomalizia Sheikh Sharif Nurdin. Mimi napenda kumuita King Sharifu kwa yale makubwa ambayo anayoyafanya. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari kwa udhamini kabisa wa Hasmaj Company Limited kutoka pale Mbagala rangi tatu. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Alhabibi Mungia. Asante, naendelea kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare kila itwapo leo. Shukrani.